Yes, ni BoiPlus Media kwa upande wa Instagram na BoiPlus TV kwa upande wa YouTube. Tupo bado na usiku wa mastaa, usiku wa NBC Premier League, usiku wa mastaa wa Azam Sports Federation Cup. Wapo wengi ambao tumezungumza nao, lakini tulikuwa hatujazungumza na Air Manula, Aishi Salum Manula, ambaye alikuwa ni golikipa bora msimu uliopita, lakini kwa hii leo mambo hayakuwa mazuri kwake. Aishi Manula, kwanza nikupongeze kwa msimu bora uliokuwa nao, japokuwa haujawa bora kwa magolikipa, lakini umeonyesha kiwango kizuri ndani na nje kimataifa.
Asante sana.
Msimu huu ulikuwa msimu wa aina gani kwako? Competition yako kwenye nafasi ya goalkeeping ilikuwaje kwenye ligi?
Yes, ulikuwa msimu mzuri, msimu ambao nimefanya vizuri na msimu ambao kama klabu kiujumla ambao haujaenda vizuri kwetu kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunatarajia hatukukipata. Kwa hiyo almost kwa binafsi msimu ulikuwa mzuri kwa kadri nilivyofanya na nilivyoweza, lakini kiujumla haukuwa mzuri kwa sababu hatukupata kile ambacho tunastahili.
Nafasi yako ya goalkeeping, kuna wachezaji ambao leo hii wamepata tuzo, lakini kuna wengine wamefanya vizuri. Unamzungumzia vipi Mohamed Mohamed ambaye amepata tuzo kwenye nafasi ya goalkeeping kwa Azam Sports Federation Cup, lakini Abdultwalib Mshery ambaye yeye ameshika nafasi ya pili katika magolikipa wenye clean sheet?
Yes, kwangu goalkeeper wa Coast ambaye ametoa tuzo ya best goalkeeper ya Azam Sports. Yes, ni goalkeeper mzuri, nadhani amedeserve kupata kile ambacho amekipata. Baadhi ya mechi ambazo nimeangalia za mashindano yale amefanya vizuri na ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo na ukizungumzia pia kwa Mshery, yes, goalkeeper mzuri, ana style kucheza, goalkeeper kijana, anakuja vizuri. Yes, kwa hiyo kikubwa ni nafasi. Yeah. Na kwa mara zote ambazo amepata nafasi amekuwa akifanya wonders, akifanya vizuri, akionyesha yeye ni nani, na ndio maana yuko pale ambapo yupo. Kwa hiyo kikubwa ni nafasi na wakati. Nadhani kama naye atapata time zaidi, basi nadhani atakuwa pia best goalkeeper miaka ya mbele pia.
Unaona anakwenda kuchukua nafasi yako kwenye soka la Tanzania mbeleni, kwa sababu wewe ndio Tanzania One na kila mtu anafahamu ni Tanzania One.
Yes, timu ya taifa ni timu ya kila mtu. Yeah, sio timu ya Manula, sio timu ya mtu mwingine yoyote, ni timu ya kila mtu. Kwa hiyo leo niko mimi, kesho atakuwa Mshery, kesho kutwa atakuwa Metacha, au leo yuko Metacha, kesho nitakuwa mimi, kesho kutwa atakuwa Mshery. Kikubwa tu ni Mtanzania, na kwangu mimi naamini katika wao wote hao wanaosema ni vijana, Metacha, Mshery, wako kina Wilbo na wengine wengi, akiwemo huyo wa Coast pia, Coast wako mwingine nani ambaye pia alicheza fainali. Kwa wako wengi makipa vijana, yeye Mbisa na wengine ambao wakina Mandanda, wako makipa wengi wazuri ambao na wao kama Watanzania pia wana ndoto ya kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na time, na ikifika time yao watacheza.
Mshery ni homeboy, natoka Morogoro. Mnacheza katika nafasi moja ya goalkeeping. Ukiachana na Usimba na Uyanga, kuna ile mnakutana. Huwa unapiga naye story gani na Mshery kuhusiana na soka?
Kukutana na kupiga stori mara chache, lakini Mshery ni my young brother. Kwa mara nyingi tukikutana tunazungumza, na mara nyingi tunazungumza mambo ya mpira na mengine mengine ambayo nje ya mpira, lakini almost amekuwa ni kijana msikivu na anasikia. Nadhani hicho ndio kikubwa, lakini japo tukutani sana, tunakutana mara chache tukiwa timu ya taifa hivi, tukiwa Morogoro. Unajua mimi tu nakuwa sio mkaji sana Morogoro mjini, na yuko Morogoro mjini. Mimi huwa mara nyingi nakimbia tu Kilombero. Kwa hiyo mara chache tukikutana timu ya taifa huwa ndio hivyo, tunapata time ya kuzungumza. Tukikutana Dar es Salaam hapo tunazungumza. Yeah.
Kwenye tuzo za hii leo, kwenye nafasi zile muhimu, beki bora, mchezaji bora, kiungo bora, zimekwenda kwa wachezaji ambao sio wazao. Hii inawapa nyie wake up call gani kama wachezaji wazawa kuelekea msimu unaofuatia na kwa manufaa ya soka la Tanzania?
Yes, kikubwa kwangu kwanza ni jambo zuri, unajua Mimi kwangu sichukuli negative, nachukulia ni jambo zuri kwa sababu inaongeza hamasa na pia inaonyesha jinsi gani kwamba baadhi ya wachezaji ma professional ambao wanakuja Tanzania ni wale ambao wana uwezo na viwango, ambapo wanaweza kucompete na sisi, wanakuwa wanapata nafasi na mwisho wa siku wanakuwa best kwenye tuzo kama hizi. Kwa hiyo Kama mchezaji Mtanzania naona hilo ni jambo zuri, ni jambo zuri ambalo sisi ili tuweze kuwania hizo tuzo au kuchukua lazima tuwe the best, tuwe best siku zote kama ilivyo miaka ya nyuma. Tunaona leo mfungaji bora amekuwa Mpole, msimu uliopita alikuwa John Bocco, wote ni Tanzania ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ili mgeni aje aweze kuchukua hilo tuzo lazima afanye vizuri kuliko hao tuliokuwa nao. Kwa hiyo mara zote imekuwa competition ndio hivyo, wazao wanafanya vizuri, lakini pia na wageni nao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaofanya vizuri wanakuwa ni wengi, lakini lazima achaguliwe mmoja awe ndio mshindi wa tuzo. Kwa hiyo hao wageni waliochukua hizo tuzo basi kwa sababu wao wamekuwa wanastahili kuchukua, lakini Watanzania wako wengi ambao wanafanya vizuri. Tumeona leo Sop ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ya Azam Sports, na amestahili kwa sababu amefanya vizuri na kuangalia kijana mdogo na Mtanzania yule. Kwa hiyo yeah.
Asante, nikushukuru Ea Manula, Aishi Salum Manula kwa muda wako.
Asante sana.
Yes, nilikuwa nikipiga story mbili tatu na Aishi Salum Manula ambaye ni golikipa mzawa, golikipa ambaye anafanya vizuri na timu ya taifa, lakini pia anafanya vizuri akiwa na klabu yake ya Simba Sports Club. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera yuko Jumanne Makambo ambaye anafanya mimi na Aishi Manula tunaonekana vizuri.